Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni mapini tukicheza mnatutoboa.
Yeye mbona mnakaa nyuma? Hawana walikuwa kae mbele, wote mnatakiwa mje huku. Mnataka niwatambulishe? Naoa wote hawa. Mbona naoa wote? Tufanye ni interview bwana. Kama kawa. Poa poa poa.
Unaona kuna kundi kubwa sana
Hawa ni warembo ambao ni maua ya Mbosso. Unajua Wahindi wanapotembea lazima wawe na maua. Haya ni maua yangu bwana. Unataka nikupunguzie? Nawasikiliza.
Inamaanisha nini? Kwa sababu tunaona kwa Diamond kuna historia ya kwamba
Mimi naamua kutembea na mahodari, hao wote ni mahodari wa mapenzi. Ndio maana nimekuja nao leo Life Club.
Nilizungumza na Kushirini akasema alikucheck. Ulimcheki
Ndio.
kufahamu
Malipo kama mfanyakazi, maana pale tulikuwa tupo kwenye biashara. Kwa hiyo zingatia malipo la kwanza. La pili pia tulikuwa ni sehemu ya kazi, kwa tulifanya kazi. Sidhani kama kulikuwa na mambo mengi. Kikubwa ilikuwa ni kufanya kazi.
Akasema kwamba ikiwezekana kama watamhitaji watu wote wa WCB yeye yuko tayari.
Kabisa.
Tuzungumzie kile ambacho kinaonekana sasa hivi. Nyimbo ndani ya muda mfupi sana. Unajua lengo lako kubwa hasa ni nini?
Wewe ndio unaona mimi naachia nyimbo nyingi, lakini ukienda kuangalia kwenye Instagram yangu kuna watu wana complain nachukua muda mrefu kutoa wimbo. Sasa sijui ije nimsikilizege nani sasa. Mwingine anasema nachukua muda mrefu kutoa wimbo, mwingine anatoa nyimbo nyingi haraka.
Okay, Mbosso, hebu tuambie mahusiano yako na
Ni dadangu yule. Sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Darlene. Ni dadangu afu namheshimu. Naomba usimvunjie heshima tafadhali.
Mbosso ni mtu ambaye unaonekana ukiwa out of kiki, tuseme sijui scandals. Kitu gani ambacho kinakusababisha ujikinge au ujiweke mbali kabisa na hizi mambo? Kwa sababu tunajua Wasafi mara leo nasikia huyu yuko na hivi hivi na hivi, scandals zimekuwa nyingi sana Wasafi, tofauti na wewe.
Ukiona hivyo labda kiki hazijanifuata. Mara nyingi kiki ndo zinamfuata mtu. Kwa hiyo ukiona nimetokea kiki, ujue kiki imenifuata mimi.
Sawa. Tumeona wewe ni msanii pekee wa WCB.
Naam.
Wewe ni msanii pekee kwenye video ya Katika.
Oh yeah.
Nini kilitokea wenzako hawajawepo?
Kwa sababu mimi nilikuwa niko location, tulikuwa tunashoot Jibebe. Lava Lava yeye aliwahi kurudi, alikuwa na show Tanga. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimebaki na Diamond kule. Ndio maana tukaweza kushoot Katika. Yeah, no, South Africa. Tulikuwa tumeenda kushoot Jibebe.
Also, kuna rumors ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi unafanya kazi kwa spidi sana kwa sababu ulishamwachia Aslay. Muda sasa hivi ni muda wako, unataka kumfunika ili una make things clear.
Hamna kitu ambacho huwa najisikia vibaya mara kwa mara kama nikiona nashindanishwa na Aslay. Mimi Aslay ni brother yangu. Isitoshe, mimi nimeanza muziki kama solo artist na miezi 9 tu sikosei mpaka leo. Nimeanza Januari. Aslay kaanza 2011. Kwa hiyo ni mkubwa sana kwangu. Mimi bado mchanga mno. Yaani ukinifananisha naye maana yake unamvunjia heshima yake, na mimi sipendi kumuona mnamvunjia heshima. Yeye ni mkubwa sana, alianza kufanya solo artist tangu 2012 huko. Akaja kwenye bendi hadi sasa hivi anaendelea kufanya solo. Mimi nimeanza mwezi wa kwanza mwaka huu mwezi wa 9, nina miezi 9 kweli nitashindana na mtu wa miaka 5 6. Msimvunjie heshima yake. Mimi sishindani na mtu kwenye muziki wangu. Mimi nafanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu.
Juzi tuliongea na Esma. Esma amesema kwamba wewe ni mtu pekee ambaye unamshawishi sana kuingia kwenye muziki.
Napendaga mara nyingi huwa tunaimbiana mimi na Esma, ni mshikaji wangu. Maana nyinyi hamnaga dogo nyinyi. Tunajua nyinyi wenye mic nyingi. Ni mshikaji wangu, ni sister yangu na mheshimu. Pia alishawahi kuwa sehemu ya mavazi, alikuwa ananivalisha awali kwenye duka lake pale. Kwa hiyo tulishazoeana, kwa najua uwezo wake, anaimba sana Esma. Sana. Sasa hilo liko nje ya uwezo wangu. Naomba niingie ndani. Asanteni sana.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.